I'd like us to turn in our Bibles first to the second book of Chronicles and chapter 18.
Ningependa tuangalie katika maandiko yetu, katika Biblia zetu, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Through this first session,
Kupitia hii sehemu ya kwanza,
there is a lot of verses that we will look at together.
kuna vifungu vingi katika maandiko ambavyo tutaangalia kwa pamoja.
So maybe if you find it maybe before Michael,
Kwa hiyo utakapokipata hata kabla ya mimi na una uwezo wa kusoma,
and you're able to read, it will help us if you put your hand up, say, oh, I can read this.
itakuwa vizuri kabisa kama utanyosha mkono tu na kusema nitasoma.
There's no big people.
Hakuna watu wakubwa, tuko sawa,
We are together. We are here to learn the Word of God.
na tuko hapa kulisoma neno la Mungu.
The first chapter that we read together is 2 Chronicles chapter 18.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 18,
And we'll read from verse 1
na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza
to verse 22.
mpaka mstari wa 22. Maandiko yanasema, tumefika. Maandiko yanasema, basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahabu. Hata baada ya miaka kadha wa kadha akamshukia Ahabu huko Samaria. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Akamshawishi ili apande pamoja naye waende Ramoth Gileadi. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gileadi? Akamjibu, mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, je, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Wakasema, kwea, kwa kuwa Mungu atatutia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya. Naye ndiye Mikaya mwana wa Imla. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida mmoja akasema, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu na kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi na liwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi vitani au niache? Akasema, kweeni mkafanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni amesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Bwana abariki neno lake.
But the reason why we have read that together,
Sababu ya kwamba tumesoma hapa kwa pamoja,
because I think that it shows us a good difference between the truth and lies.
kwa sababu inatuonyesha utofauti mzuri kati ya ukweli na uongo.
We have two kings
Tuna wafalme wawili ambao wameenda vitani
who are going to battle. And they want to know the outcome of the battle. What will happen?
na wanataka kujua matukio, ni nini kitakachotendeka.
And one king, he has 400 prophets.
Naye mfalme mmoja ana manabii 400.
And the prophets are saying to him good things. You are going to win. It's going to go well.
Nao manabii wanamnenea mema wakimwambia kwamba ataenda kushinda.
But the other king,
Lakini yule mfalme mwingine
he says, is there not a prophet of the Lord, a prophet of Jehovah?
anauliza, je, hakuna nabii wa Bwana, nabii wa Yehova?
Let's search for him and see what the Lord will say.
Wacha tumtafute na tuone vile ambavyo Bwana atasema.
And they say there is one man,
Naye anasema kwamba kunaye mtu mmoja,
but this man always prophesies bad things.
lakini huyu mtu kila wakati hutoa unabii wa mambo mabaya.
And so we don't want to invite him here.
Kwa hiyo hatutaki kumkaribisha hapa.
But the king persists.
Lakini yule nabii, yule mfalme akaanza kuendeleza,
Bring him here and we will see what God will say.
akasisitiza akisema kwamba mleteni hapa na tuone kile ambacho Bwana atakachosema.
And that's what the prophet says.
Na hiki ndicho ambacho nabii alichosema.
He says, I will say
Anasema kwamba nitasema
whatever God wants me to say.
kile ambacho Mungu ananitaka mimi kukinena.
He says, I don't mind what you people think.
Anasema sijali kile ambacho nyinyi mtafikiria.
I can tell you good things,
Ninaweza kuambia mambo mazuri, lakini hayatokani na Bwana.
but they are not from God. I will tell you what God wants me to say.
Nitawaambia kile ambacho Bwana anataka mimi nikiseme.
And he tells them, this is what I have seen.
Naye anawaambia hiki ndicho ambacho nimekiona.
I've seen Israel scattered. I've seen Israel chased away.
Nimeona Waisraeli wakifukuziwa mbali.
And the king says, you see,
Naye yule mfalme anasema unaona,
I told you you would say bad things.
niliwaambia kwamba atasema mambo mabaya,
But the man spoke The truth.
Lakini yule mtu akanena ukweli.
The man spoke what God told him to speak.
Yule mtu alinena kile ambacho Mungu alimuuliza kukisema,
But the people didn't like it.
lakini wale watu hawakumpenda.
And so they said that it's not truth.
Kwa hiyo walisema kwamba si ukweli,
But the man spoke the word of God.
lakini yule mtu akanena neno la Bwana.
And then he explains to them what has taken place.
Alafu anaanza kuwaeleza matukio ambayo yametendeka.
Your 400 prophets,
Wale manabii wako 400 wanaongea uongo, lakini mimi nimenena ukweli.
they are speaking lies. But I have spoken the truth. And you will know that I have spoken the truth,
Nawe utajua kwamba nimenena ukweli kwa sababu kile ambacho nimekisema kitatendeka.
because what I have said will happen. And that is how you know.
Na hicho ndicho ambacho unakijua.
That is how the true prophets of old were judged to be faithful or not faithful.
Na hivi ndivyo ambavyo manabii wa kweli waliweza kuangaliwa kwamba wananena ukweli ama sivyo.
A true, true prophet speaks and it happens.
Nabii wa kweli huwa anaongea nacho kinatendeka alichokiongea,
Even if he goes against what the people want.
hata akienda kinyume na kile ambacho watu wanakitaka.
But this has been the conflict that has run through since time began.
Lakini haya yamekuwa ni mambo ambayo yanatukia kila wakati nyakati hizo.
The conflict between truth
Mapingano dhidi ya kweli na ukweli na uongo, poleni.
and lies. And if Satan is going to attack anything,
Na shetani anaenda kuvamia kila kitu.
he will attack the truth.
Kama shetani ataenda kuvamia kila kitu, kwanza kabisa ataingilia ukweli.
He will try to dig under
Ataanza kuchimba chini kile ambacho Mungu amekisema.
what God has said. He will make people doubt.
Atasababishia watu kwanza watilie mashaka.
If he can get people away from the truth,
Kama atawachukua watu kuwatoa katika ukweli
and he can get people to believe his lies,
na awachukue hao watu wakaweze kuamini uongo wake, je, kile ambacho anakifanya ni nini?
what is he doing? He's getting people to himself.
Anawaleta watu kwake yeye mwenyewe.
And where is the end of Satan?
Je, mwisho wa shetani ni gani?
It is hell.
Ni motoni.
And so he tries to take people from the truth,
Kwa hiyo anajaribu kuwachukua watu katika ukweli,
to make them doubt God's word,
ili awafanye watilie mashaka neno la Bwana, ili kwamba wamfuate yeye, nao wanaishilia motoni.
so that they follow him and they end up in hell itself. And this has been his plan from the beginning.
Na huu umekuwa mpango wake tangia mwanzo.
You see, if any of you, you know your Bible,
Kama mngejua, mngefahamu maandiko yenu,
you go back to the beginning of time,
ukirudi katika nyakati za mwanzo,
when God created the heaven and the earth,
wakati Mungu alipoziumba mbingu na nchi, Adamu na Hawa walikuwa pale shambani,
Adam and Eve, they're in the garden. And we see Satan is there with them.
na tunaona shetani akiwa pale pamoja nao,
And he begins to speak to Eve.
na anaanza kuongea na Hawa, anamwambia,
And he says to her, has God said?
je, Mungu amesema hivi?
Has he really said that?
Je, kweli amesema hivi?
Does he really mean what he is saying?
Je, anamaanisha kweli kile ambacho amesema?
And so he puts a doubt.
Kwa hiyo anaweka mashaka ndani ya yule Hawa.
Turn to Genesis chapter 3, come read.
Twende katika kitabu cha Mwanzo 3. Nani amefika?
From 1 to 5.
Kuanzia Mwanzo mpaka kuanzia kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapoyakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
So you see there, it's very clear.
Kwa hiyo tunaona pale iko wazi kabisa.
Adam and Eve, they had the truth.
Adamu na Hawa walikuwa na ukweli, walifahamu kile ambacho Mungu alikuwa amesema, naye shetani akaja
They knew what God had said. Yet Satan came and he began to dig underneath what they had heard.
akaanza kuchimbia chini kile ambacho walikuwa wamekisikia,
Begins to question what God has said.
akaanza kuuliza kile ambacho Mungu amesema,
And then he says to them, you won't die.
na mwishowe anamalizia akisema kwamba hamtakufa.
And so he completely undermines God's authority.
Kwa hiyo yeye aliweza kuchukua yale mamlaka ya Mungu na kuongea uongo.
And he tells lies. Now this is what the Bible says will continue to happen.
Na hiki ndicho ambacho maandiko yanasema kwamba kitaendelea kutukia,
This battle of lies and truth.
hivi vita vya uongo na ukweli.
Even in the New Testament,
Hata katika Agano Jipya,
the apostle, when he writes to Timothy,
wakati mtume anamwandikia Timotheo,
he says to them, be very careful,
anawaambia kuweni makini sana, kwa sababu kunao wakati ambao utakuja,
for the time will come when people will not listen to sound doctrine,
wakati ambapo watu hawatataka kuyasikiliza mafunzo ya ukweli,
but they'll go over after their own lust.
lakini wataenda wakitafuta mambo ya tamaa zao wenyewe,
And they will bring teachers to themselves
nao watajitafutia walimu wao wenyewe ambao wanataka kusikia maneno ambayo yanawasha katika masikio yao.
who itch their ears. They will turn you from the truth,
Watageuka kutoka katika ukweli,
and you will listen to lies.
nao watasikiliza uongo.
And so you see, right at the beginning of the Bible,
Kwa hiyo tunaona tangia mwanzo wa maandiko,
Satan is at work.
shetani yuko kazini.
And we see in the book of Chronicles,
Na tunaona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati,
400 prophets
manabii 400 wakiongea uongo, nabii mmoja akiongea ukweli.
telling lies. One prophet telling the truth. And what do the people want?
Na je, watu wanatakaje?
They want the prophets, the big prophet, 400 prophets.
Wanataka wale manabii wakubwa, wale manabii walio wengi 400.
They don't want the truth.
Hawataki ukweli, wanataka uongo,
They want lies. Because lies makes them feel good.
kwa sababu uongo unawafurahisha.
Now imagine you're on a journey and you are a bit lost,
Sasa waza, wewe uko safarini nawe umepotea, na umpate mtu
and you find a person and you ask for them the way
alafu uulize njia,
and say, I want to go to a certain place.
umwambie kwamba nataka kuelekea mahali fulani.
And they say, oh yeah, you just go over there, do a left, do a right, and you arrive.
Akwambie hebu nenda sehemu hii, ukifika hapo mbele pita kulia, alafu hapo mbele ukarudi kushoto, nao utapapata hapo mahali.
But they have told you lies.
Naye awe amekuambia uongo.
Will you arrive at your destination?
Je, utafikia mwisho wako? Pale mahali ulipokuwa unaelekea utafika? Hautaweza.
You won't.
Mama ya kubwa hutaweza.
If you are lost,
Kama umepotea,
you need to find the right way.
unatakana kupata njia ya kweli.
You need the truth.
Unahitaji ukweli.
You need to know somebody who knows where you are going.
Unahitaji kumpata mtu ambaye anafahamu pale ambapo unaelekea.
Doesn't matter if the person tells you that the way that is nice,
Haijalishi huyu mtu akwambie kwamba ati hii njia ni nzuri, lakini ni uongo.
but it's a lie. You will not reach the final destination.
Wewe hautafikia mwisho.
If the way is hard,
Kama ile njia ni ngumu, nayo iwe ni njia ya sawa,
yet it is the right way, you will reach the final destination.
wewe utafikia mwisho mzuri.
And so that's how I want you to see it.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ningependa tukaweze kuona.
If you go outside of this book
Kama utaenda nje ya kitabu hiki nao usikilize uongo,
and you listen to lies, although your journey may be nice,
japo njia yako ama safari yako inaweza kuwa nzuri,
although the preaching you listen to may make you feel good,
ama yale mahubiri ambayo unayasikiliza labda ya kufurahishe,
the end of lies is death.
lakini mwisho wa uongo ni mauti,
It is an eternity in hell with the father of lies.
ni umilele wa motoni ukiwa naye baba wa uongo.
Who is the father of lies?
Ambaye baba wa uongo ni nani?
Satan.
Unamtaja polepole, ni shetani.
So we need the truth.
Kwa hiyo unahitaji ukweli,
We need to know which is the right way.
unahitaji kujua njia ya kweli,
Even if the right way is hard,
hata japo hiyo njia ya kweli ni ngumu,
it is the truth.
ni ukweli,
And you will reach heaven.
nawe utafikia mbinguni,
And you will stay with the Father of truth,
nawe utakaa na baba wa ukweli, Baba wa nuru
Father of light, which is God himself.
ambaye ni Mungu mwenyewe.
And so that is the difference.
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, njia ya kweli ama njia ya uongo.
The right way or the wrong way. So then,
Sasa basi,
what does biblical authority mean?
je, mamlaka ya Biblia yanamaanisha nini? Tuko hapo sasa.
Everywhere in our life, everywhere,
Kila mahali katika maisha yetu tunao mamlaka.
we have authority. In our country, we have the government.
Katika nchi yetu tunayo serikali.
Although we may not like them,
Labda tusiwapende,
although we may not agree that they do a good job,
labda tusikubaliane kwamba wao wanaifanya kazi nzuri,
yet they are an authority over us.
lakini bado wao wako katika mamlaka yetu.
And the government used the police
Nayo serikali inatumia askari
to control their or to control their authority, to assert, to put across their authority.
kutawala yale mamlaka.
If you have a job,
Kama unayo kazi,
you have some authority over you.
wewe unayo mamlaka juu yako.
You have a boss.
Wewe unaye bosi aliyekuajiri.
Even at work, in business,
Hata katika kazi, biashara, labda kunaye meneja.
maybe there's a manager. Even in the community.
Hata katika kijiji.
In our community here, there are people who have authority.
Katika kijiji chetu hapa kunao watu ambao wana mamlaka.
We have the village ambassador.
Tunaye balozi wa kijiji, naye tuna mzee wa kijiji pia, na pia tunaye naibu wa chifu, alafu tunaye chifu mwenyewe.
We have the village chairman. We have the sub-chief. And we have the chief. And it goes up and up.
Na huwa inaanza hapo ikipanda juu kuenda mbele,
And each of those have an authority.
na kila mojawapo wa hao tuliowataja wanayo mamlaka.
They are over us.
Wao wako juu yetu.
Even in our school,
Hata katika shule zetu
we know about authority.
tunajua kuhusu mamlaka.
We have the teacher.
Tunaye mwalimu.
The teacher has authority over her class or his class.
Mwalimu anayo mamlaka juu ya darasa lake.
And then you have the head teacher,
Naye tunaye mwalimu mkuu ambaye yeye ndiye anayesimamia ile shule yote.
who is over the whole school. Even in church, we have an authority.
Hata katika kanisa tunayo mamlaka.
We have maybe deacons.
Tunao wazee ama mashemasi, nao tunao wachungaji, na pia tunao wazee.
We have pastors. Maybe we have elders. Even in the youth,
Hata katika vijana tunaye kiongozi wa vijana.
you may have a youth leader. And there are people that we have put there with authority.
Nao wale watu tumewaweka pale wakiwa na mamlaka.
Even we go down to our home,
Hata tukirudi katika manyumba yetu ama jamii zetu,
parents have authority over their children.
wazazi wetu wanao mamlaka juu ya watoto wao.
And in your culture,
Na hata katika tamaduni zetu,
the older you are, the more authority you can have.
jinsi ambavyo wewe ni mzee ndivyo ulivyo na mamlaka.
If you are a firstborn son,
Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe umezaliwa ukiwa na mamlaka.
you are born with authority. And grandparents,
Hata mababu zetu
they have authority over the family.
wanayo mamlaka juu ya ile jamii.
So authority is not something that is new to us.
Kwa hiyo mamlaka sio kitu ambacho ni kigeni kwetu sisi.
It's all around us.
Ni kitu ambacho kimetuzunguka sisi, ni jambo ambalo tunalijua,
We are used to it. But it's how you behave under that authority.
lakini ni kulingana na vile ambavyo tabia yako ilivyo katika mamlaka hayo.
Many of us, I think, we are parents.
Wengi wetu nafahamu kwamba sisi ni wazazi.
And so we have authority over our children.
Kwa hiyo tunao mamlaka dhidi ya watoto wetu,
But we have children who do not like our authority.
lakini tunao watoto ambao hawapendi mamlaka yetu.
They rebel against us.
Wao wanakuwa kinyume nasi, nasi tunasema ni watoto wabaya.
And we say they are bad children. How they behave under our authority is not good.
Vile ambavyo tabia zao zilivyo kulingana na mamlaka yetu sio nzuri.
And so they need to be disciplined.
Hivyo basi wanahitaji kupata adhabu, wanataka kurekebishwa.
They need to be corrected. And so you can rebel against authority.
Kwa hiyo wewe hauwezi kwenda kinyume na mamlaka, ama uende unyenyekee.
Or you can submit to authority. So,
Sasa basi,
what then is biblical authority?
je, mamlaka ya kibiblia ni gani?
If we received a letter from the president,
Kama tutapokea barua kutoka kwa rais
and he says, I want all of you people to get out of Kiranze.
na aseme nawataka watu wa Kiranze wote watoke hapa.
We have found that there's some good, good stones underneath the ground.
Tumepata kwamba hapa kuna mawe mazuri chini ya ardhi.
We would have to listen
Tutafaa kusikiliza kwa sababu anayo mamlaka.
because he has authority. And not only does he have authority,
Na sio kwamba tu anayo mamlaka,
he has the power to remove us.
yeye anayo nguvu ya kutuondoa.
So he has the authority
Kwa hiyo anayo mamlaka,
and he has the ability to do what he says.
naye ana uwezo wa kufanya kile ambacho anakisema.
And so the Bible also has an authority.
Kwa hiyo maandiko nayo yanayo mamlaka.
The Bible
Biblia
is the voice of God written down.
ni sauti ya Mungu iliyoandikwa.
Therefore, it speaks
Hivyo basi huwa inaongea
with the authority of God himself.
ikiwa na mamlaka ya Mungu hiyo yenyewe.
And he is able to do all that he says he can do.
Naye ana uwezo wa kufanya kile chochote ambacho amesema atakifanya.
Not only is he able,
Sio kwamba tu yeye ana uwezo,
he has the ability to do all things.
yeye anayo mamlaka ya kufanya mambo yote.
If he says, nobody can stop what he says is going to happen.
Akisema hakuna yeyote ambaye anaweza kukizuia kile ambacho amesema kitatendeka.
What he says will happen,
Kile ambacho anasema kitatendeka.
whether we like it or not.
Basi sisi labda tupende ama tusipende.
And so the Bible, it governs all that we believe.
Kwa hiyo Biblia
It guides us
huwa inatuongoza kwa yote ambayo tunayaamini
about certain things
kuhusiana na mambo fulani ama kuhusiana na mambo yote.
or about all things. It governs how we think about God,
Huwa inatuongoza kuhusu vile ambavyo tunamfikiria Mungu na pia vile ambavyo tunawaza kuhusu uumbaji.
how we think about creation. It answers the question of where did we come from?
Pia inajibu swali ambalo tunajiuliza, je, tulitoka wapi?
Where are we going?
Je, tunaelekea wapi?
You know, and the Wazungu like to have this question.
Wazungu huwa wana hili swali.
They say, what is the reason for life?
Sababu ya maisha ni nini?
And the Bible tells us.
Nayo Biblia
It tells us about marriage.
inatuambia kuhusu ndoa.
It tells us why there is so much suffering in the world.
Inatuambia kwa nini kuna mateso mengi hapa ulimwenguni.
It tells us why people get sick
Inatuambia kwa nini watu wanapata magonjwa na kwa nini wanakufa.
and why they die. It says why there are rich people
Inasema kwa nini kunao matajiri na kwa nini kunao maskini.
and why there are poor people. It tells us that there is a hell
Inatuambia kwamba kunao motoni.
and who goes there.
Na ni akina nani ambao wataenda pale.
But it also tells us about heaven
Na pia inatuambia kuhusu mbinguni na ni kina nani watakaoenda pale.
and who goes there as well. So the Bible becomes our authority
Kwa hiyo Biblia inakuwa mamlaka yetu.
when we submit to it,
Wakati sisi tunanyenyekea,
when we believe the Bible
wakati sisi tunapoamini Biblia
on any given subject,
katika somo lolote,
when we live in its shadow,
na tunaishi chini ya uvuli wake,
when we build off its foundation,
wakati tunapojenga misingi yake,
our living by it
maisha yetu
will affect every part of our life.
inaathiri kila sehemu katika maisha yetu.
But just because somebody doesn't believe the Bible
Lakini kwa sababu mtu fulani haamini Biblia,
doesn't mean the Bible loses its authority.
haimaanishi kwamba Biblia itapoteza mamlaka yake.
You see, say we catch a thief.
Wacha tuchukulie kwamba tumemshika mwizi na tumpeleke kotini
We take him to the courts. And he says to the judge,
na aseme kule kwa hakimu,
oh, I don't believe in law.
mimi siamini sheria,
I don't believe that you can catch me and send me to prison.
mimi siamini kwamba unaweza kunishika na kunipeleka gerezani.
Will the judge listen to him?
Je, yule hakimu ataweza kumsikiliza?
No. It doesn't matter what you think.
Haijalishi kile ambacho unafikiria
about the law of this country.
kuhusu sheria za hii nchi.
If you get arrested, you can't say, I don't believe it,
Wewe ukishikwa na ukifungwa hauwezi kusema kwamba mimi siamini, kwa sababu sheria imeandikwa, inasimama.
because the law is written down. It stands. And that is the same as the Bible.
Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika Biblia.
You see, the Muslims will say, oh, we have our Quran.
Waislamu wanasema tunayo Koran,
But the Hindus also have their book.
na pia Wahindu nao wana kitabu chao.
And we cannot say, well, they have their book and they have their book and we have our book.
Hatuwezi kusema wao wana kitabu chao na wale wana kitabu chao nasi tuna kitabu chetu.
No.
Sivyo, la.
This book, the Bible, the Holy Scriptures,
Kitabu hiki Biblia, maandiko matakatifu
has authority over all people.
yanayo mamlaka juu ya watu wote.
Why?
Kwa nini?
Because all people
Kwa sababu watu wote
were made by God himself.
waliumbwa na Mungu yeye mwenyewe.
And because God has made all people,
Kwa sababu Mungu ameumba watu wote,
that means all people are underneath his authority.
hiyo inamaanisha kwamba watu wote wako chini ya mamlaka yake, nayo maandiko yake
And his scripture is his own word.
ni maneno yake.
You cannot go outside of this.
Hauwezi kuenda nje ya kitabu hiki.
You cannot write your own book.
Hauwezi kuandika kitabu chako.
You must look at this book.
Unafaa kuangalia, ni lazima uangalie kitabu hiki.
Turn to 2 Timothy
Twende katika Timotheo wa pili. Umefika
chapter 3,
mlango wa 3
verses 16 and 17.
mstari wa 16 na 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
So the Bible tells us here,
Kwa hiyo Biblia inatuambia hapa maandiko yote
all scripture is breathed out by God himself,
ni pumzi ya Mungu,
and it is profitable for all things.
nayo imetolewa unabii kwa mambo yote.
Turn to 2 Peter
Twende kitabu cha Petro wa pili
chapter 1,
mlango wa kwanza
verses 19 to 21.
mstari wa 19 mpaka 21. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
There he's saying, holy men of God.
Pale ina pole.
Petro wa pili
2 Peter
1:19 hadi 20.
1, 19, 21.
Umefika. Petro wa pili mlango wa kwanza 19 mpaka 21.
So the prophecy,
Kwa hiyo
true prophecy is the speaking of the word of God,
unabii wa kweli ni kuongea neno la Mungu, na si kuwa ni kwa mapenzi ya mwanadamu,
was not the will of man, but holy men of God
lakini watakatifu wa Mungu
spoke as they were moved by the Holy Spirit.
waliongea wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
So if you want to begin a study of the scripture,
Kwa hiyo ukianza kujifunza neno la Mungu ama maandiko,
we have to begin with its author.
unafaa kuanza na mwanzilishi,
Because if the author of a book
kwa Kwa sababu kama mwanzilishi wa kitabu hana mamlaka, hana hekima, ama hana ufahamu,
has no authority, or has no wisdom, or has no understanding, the writings that he writes will be worthless.
basi yale maandishi ambayo atakuwa ameandika yatakuwa hayana thamani ama hayana maana yoyote.
So for us to respect this book,
Kwa hiyo kwetu sisi kuheshimu kitabu hiki,
we have to understand where it has come from.
tunafaa kwanza kabisa kuelewa kimetoka wapi.
But you see, we have a problem now.
Lakini tunaona kwamba sasa kunayo shida.
You see, if we say this book has come from God,
Tukisema kwamba kitabu hiki kimetoka kwa Mungu,
there are many people who say that they have a God and they have a God. And
kuna watu wengi ambao wanasema kwamba wao wana Mungu wao na hawa wana Mungu wao.
some people say that their God is on top of the mountain.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Mungu wao yuko juu ya milima,
Others say, my God is this cow.
na wengine wanasema kwamba Mungu wao ni ng'ombe,
Others say, my God is this tree.
na wengine wanasema kwamba Mungu wao ni mti.
And so if we say that this book has come from God,
Kwa hiyo tunaposema kwamba kitabu hiki kimetoka kwa Mungu,
which God has it come from?
je, ni Mungu gani huyu?
Where do we find out about this God?
Je, tunampata wapi Mungu huyu?
You see, you cannot find out about God,
Hauwezi kutafuta Mungu huyu, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ambaye anaishi,
the true God, the true living God, the creator of heaven and earth,
muumba wa mbingu na nchi,
without reading this book.
bila kusoma kitabu hiki.
You see, before, in some countries,
Hapo katika baadhi ya nchi
there are people who live in forests,
kuna watu ambao wanaishi msituni.
and they have no dealings with people from other places.
Wao hawachangamani na watu wengine ambao wanatoka maeneo tofauti.
And when you reach there, they will tell you about their God.
Na unapofika pale wataanza kukuambia kuhusu Mungu wao,
Like he's up in the sky, or he's here or there.
kwamba yuko juu angani kule, ama yuko pale, yuko huku.
So without the Bible,
Kwa hiyo bila Biblia
you will come up with your own understanding of who God is.
wewe utakuja katika mawazo yako na kuanza kujisemea kwamba Mungu ni nani.
So you can know nothing about the author of this book
Kwa hiyo hauwezi kujua chochote kuhusu mwanzilishi wa kitabu hiki isipokuwa kupitia kukisoma kitabu hiki.
unless you read it. This book is the only true source of information about God.
Hiki ndio kitabu cha kweli cha chanzo cha ujumbe wa Mungu.
Although all creation
Japo viumbe wote
tells us there is a God,
wanatuambia kwamba kunaye Mungu.
we enter into this book
Tunaingia katika kitabu hiki.
to meet with him.
Tunaingia katika kitabu hiki ili kukutana naye.
You see that?
Tunaona hilo.
You can see his creation.
Tunaweza kuona uumbaji wake, lakini bila kitabu hiki hatuwezi kumjua yeye ni nani.
But without this book, you cannot know who he is. This book reveals to us the God of creation.
Kitabu hiki kinatufunulia kwetu sisi Mungu wa uumbaji.
And this book is different from all other books
Na kitabu hiki ni kitabu ambacho kiko tofauti katika vitabu vile vingine, kwa sababu ni neno la Mungu.
because it is the Word of God. It's not just letters
Sio tu barua ama kurasa.
or pages. It is a living word.
Ni neno linaloishi.
Turn to the book of Hebrews,
Twende katika kitabu cha Waibrania
chapter 4
mlango wa 4
and verse 12.
na mstari wa 12. Umefika? Tupate mtu atusomee.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen.
Amen.
And so you see, when this book is preached,
Kwa hiyo tunaona kitabu hiki kinapohubiriwa na wakati kimesomwa,
or when it is read from, the Holy Spirit of God works through the preaching and the reading of this book,
Roho Mtakatifu wa Mungu hutenda kazi kupitia mahubiri na hata kusoma kitabu hiki,
and it transforms the lives of people.
nayo kinabadilisha maisha ya watu.
Wicked men and wicked women
Watu waovu ambao ni waume kwa wake
have been completely changed
Wamebadilishwa kabisa
because of the preaching of this book,
kwa sababu ya mahubiri ya kitabu hiki na kusoma kitabu hiki,
the reading of this book, because it's able to divide the soul.
kwa sababu kina uwezo wa kuzigawanya nafsi.
The book is divided into two sections,
Kitabu kimegawanywa katika sehemu mbili,
the Old Testament and the New Testament.
Agano la Kale na Agano Jipya,
These are not separate.
na hizi hazikutenganishwa.
They are completely relevant to each other.
Zinahusika pamoja ama zimechangamana pamoja.
In fact, they complement, or they complement.
Compliment ni nini?
They go along.
Kamilisha hii inakamilisha hii.
Zinakamilishana.
The
Asanteni.
Old Testament
Agano la Kale
has 39 books.
zinavyo vitabu 39.
The New Testament,
Nalo Agano Jipya linavyo vitabu 27.
27 books, totaling 66 books.
Ukijumlisha pamoja ni vitabu 66 hivi.
But the message is one.
Lakini ujumbe ni mmoja.
Right from the beginning to the end,
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni ujumbe mmoja.
it is one message. The Old Testament tells us about God's plan of salvation
Agano la Kale inatueleza kuhusu mpango wa Mungu wa wokovu kupitia unabii.
through prophecy. How he preserved his seed,
Vile ambavyo alikidhia mbegu yake,
the seed of Abraham,
mbegu ya Abrahamu,
to come and be the blessing of the world.
na kuwa baraka ya ulimwengu.
How through Abraham the Lord Jesus Christ would come
Vile ambavyo kupitia Abrahamu Bwana wetu Yesu Kristo atakavyokuja na kuleta wokovu.
to bring about salvation. The New Testament tells us how God did this,
Agano Jipya inatueleza jinsi ambavyo Mungu aliyatimiliza haya,
how this salvation took place,
jinsi ambavyo wokovu ulitendeka,
how the Lord Jesus Christ was born,
vile ambavyo Kristo Yesu alivyozaliwa, mambo ambayo aliyafanya,
the things that he did, how they accused him and he died,
na vile ambavyo walimkana na atakafa,
and how he rose from the grave and ascended into heaven.
na vile ambavyo alifufuka na hata kupaa mbinguni.
And then it goes on to tell us the effect
Na pia inaendelea na kutueleza athari
that the preaching of the gospel
kwamba kupitia mahubiri ya Injili
had on those who heard it.
ilisikika kwa wale ambao walisikia.
And so the whole book is completely together.
Kwa hiyo kitabu chote kiko kwa pamoja kabisa.
It speaks of one thing,
Naongelea kuhusu kitu kimoja, Bwana wetu Yesu Kristo na wokovu, nao ni ukweli.
the Lord Jesus Christ and salvation. And it is truth. So,
Sasa basi,
what does God say about himself in this book?
je, Mungu anasemaje kuhusu yeye mwenyewe katika kitabu hiki?
The God that is revealed to us in this book
Mungu ambaye amefunuliwa kwetu sisi katika kitabu hiki, yeye ni mwenye mamlaka, ni mwenye nguvu.
is all-powerful. He is without limit.
Yeye hana kipimo.
He is spirit.
Yeye ni roho, naye ni kweli.
He is truth. He is the creator of every single thing.
Yeye ni muumba wa kila kitu,
And he exists without anyone helping him to exist.
naye hujifunua bila mtu yeyote kumsaidia kujifunua.
The beginning of the Bible, it tells us
Tangia mwanzo wa Biblia inatuambia
how God created the heaven and the earth.
vile ambavyo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
It tells us he spoke
Inatuambia kwamba yeye aliongea tu nacho kikatendeka.
and it was done. And the Bible repeats this time and time again.
Na Biblia inayarudia haya kila wakati.
In Psalm 8,
Katika Zaburi
3 and 4.
8:3 na 4.
In the English it says, "When I consider your heavens and the work of your fingers, the moon and the stars which you have set in place, what is mankind that you are mindful of them, human beings, that you care for them?"
Psalm 4.
Psalm 8, 3 and 4, verses 3 to 3 and 4.
Oh. Aya, Zaburi 8:3-4. Umefika? Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako Mwenyezi, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
God created the heaven and the earth.
Mungu akaziumba mbingu na nchi kupitia vidole vyake.
the work of his fingers. In the book of Hebrews chapter 3 and verse 4,
Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 3 mstari wa 4
it says, every house is built by somebody,
inasema kwamba kila nyumba inajengwa kupitia mtu fulani,
but the builder of all things
lakini muumba wa vitu vyote ni Mungu.
is God. And so the Bible is our authority on creation.
Kwa hiyo Biblia ni mamlaka yetu kupitia uumbaji.
We didn't have the Bible.
Sisi hatukuwa na Biblia.
We would not know how everything came into being.
Kama hatungekuwa na Biblia, hatungejua haya mambo yalitendekaje.
But the Bible reveals to us
Lakini Biblia inatufunulia kwamba ni Mungu.
that it's God. Because God
Kwa sababu Mungu yeye ni muumba wa vitu vyote,
is the creator of all things, therefore he has authority over all things.
hivyo basi anayo mamlaka ya vitu vyote, kwa sababu
Because the creator
muumba
is greater than his creation.
yeye ni mkuu kuliko viumbe wake.
So, if somebody came to you
Sasa basi, kama mtu fulani anakuja kwako wewe
and said, oh, I had a dream in the night
na kwambie kwamba nilikuwa na ndoto usiku,
and God spoke to me,
naye Mungu akanena nami
and he said, I built the world in 9 days.
na akasema kwamba niliziumba mbingu kwa siku 9.
What would you say?
Je, utasemaje? Halo, utasemaje? Mbona hatuongei wote? Wengine hapa tutasema ni kweli.
But he had a dream.
Lakini alikuwa na ndoto na Mungu amenena naye.
God spoke to him. And he said it wasn't 6 days, it was 9 days.
Amemwambia kwamba haikuwa siku 6, ilikuwa siku 9.
Kwa ni muongo huyo.
Sababu.
Kwa sababu gani? Ni mwongo.
Kwa sababu Mungu aliumba kwa siku 6 peke yake.
And how do you know that?
Na je, unajuaje hilo?
Biblia neno la kweli limesema.
Oh, the Bible says, eh?
Biblia inasema.
So you'd reason with them from the Bible.
Kwa hiyo utampa sababu kupitia maandiko.
You didn't have a dream,
Yeye hakuwa na ndoto, na wewe labda umekuwa na ndoto, lakini haikutokana na Mungu, kwa sababu kile ambacho umekisema
or you may have had a dream, but it was not from God. Because what you have said is against what the Bible says.
ni kinyume na kile maandiko anachosema.
Do you agree with that?
Je, tunakubaliana hilo?
So the
Tupo? Haya.
Bible is our authority there.
Kwa hiyo Biblia ni mamlaka yetu pale.
You would correct them by the Bible.
Utamrekebisha kupitia maandiko. Amen.
Amen.
Amen. So, also,
Haya, tena
God also shows us in his word
Mungu pia anatuonyesha kupitia neno lake kwamba hawezi kudanganya, kwamba yeye ni Mungu wa ukweli.
that he cannot lie. But he's a God of truth. Everything that he does is truth.
Kila kitu ambacho anakifanya ni kweli.
He lives in the light.
Yeye anaishi katika nuru na ndani yake hakuna giza.
In him there is no darkness. The angels sing, holy, holy, holy.
Nao malaika wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
He is separate from sinful people.
Yeye ametengana na watu wenye dhambi.
We turn to the book of Numbers
Twende katika kitabu cha Hesabu. Umefika?
23 and verse 19.
Hesabu 23 mstari wa 19. Hujafika? Hesabu 23 mstari wa 19. Jamani, hatujafika hapo?
Mefika.
Basi situsome.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Hatalifikiliza.
Tumefika. Umeandika hapo.
So God is not like us. He's not a man
Kwa hiyo Mungu hayuko kama sisi, si mwanadamu kwamba adanganye.
that he should lie. And so because he cannot lie,
Sasa kwa sababu hawezi kudanganya,
everything that he says is true.
kila kitu ambacho anakisema ni kweli
And then everything that he said will happen
na kila kitu ambacho anasema kitatendeka, kwa sababu hawezi kudanganya.
because he can't lie. Turn to the book of Hebrews.
Twende katika kitabu cha Waibrania.
And it repeats it again.
Inarudia tena. Jamani, umefika?
Hebrews 6 verse 18.
Waebrania 6:18. Hapo napo haujafika? Hebrews 8.
Hebrews 6 verse 18.
Waebrania 6:18 jamani.
Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Exactly. So it is impossible for God to lie.
Kwa hiyo haiwezekani kwa Mungu kudanganya, na hilo haliwezi kubadilika.
And that cannot change. And that means that God is trustworthy.
Na hiyo inamaanisha kwamba Mungu ni wa kuaminiwa.
Men,
Waume
they lie.
wanadanganya, sisi hatuaminiani.
We do not trust each other. We do not know if somebody's telling the truth.
Hatujui kwamba mtu fulani atakuwa anatuambia ukweli.
They may say something to us, but we don't believe what they are saying.
Wanaweza kutuambia jambo fulani lakini tukose kuliamini.
But God cannot do that.
Lakini Mungu hawezi kulifanya hilo.
He hides nothing.
Yeye hafichi lolote.
He tells the truth.
Yeye huongea ukweli.
And because he tells the truth,
Na kwa sababu yeye hunena ukweli, kitabu hiki,
this book, because God is the author of it,
kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa hiki kitabu, ni ukweli.
it is truth. John 17:17.
Yohana 17:17.
It says, sanctify them
Inasema watakase kupitia kweli yako.
through your truth. Your word is truth.
Neno lako ni kweli.
And so God reveals to us himself
Kwa hiyo Mungu anajifunua kwetu sisi yeye mwenyewe kwamba yeye ndiyo muumba naye ni Mungu wa ukweli.
that he is the creator and he is a God of truth. But also he tells us something about ourselves.
Na pia inatuambia jambo fulani kuhusu sisi wenyewe.
He tells us how we were created.
Inatueleza vile ambavyo tuliumbwa.
But the Bible tells us about something called sin.
Na pia Biblia inatuambia jambo fulani kuhusu dhambi.
The Bible tells us how sin entered into the world
Biblia inatuambia kuhusu vile dhambi iliingia ulimwenguni katika shamba la Edeni.
in the Garden of Eden. We have looked at already.
Na tumelitazama tayari hilo.
Satan deceived
Shetani
Eve.
alimdanganya Hawa.
Eve gave to her husband.
Naye Hawa akampa mmewe.
And so the truth of God was undermined.
Kwa hiyo ukweli wa Mungu ukafutiliwa,
And sin entered in.
nayo dhambi ikaingia.
And the Bible tells us how that sin has affected each and every one of us.
Nayo Biblia inatuambia vile ambavyo hii dhambi imeingia na ikaathiri wanadamu.
It's told us all of us have sinned.
Inatuambia kwamba sisi sote tumetenda dhambi,
All of us have fallen short of God's glory.
kwamba sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
All of us are in line for judgment.
Sote, sisi sote tuko katika mstari wa hukumu.
Sin has separated us from God.
Dhambi imetutenganisha mbali na Mungu.
And so the Bible has the authority
Kwa hiyo Biblia inayo mamlaka
to explain to us about sin.
kutueleza kuhusu dhambi.
And if we read about sin,
Nasi tutakaposoma kuihusu dhambi, nayo tuichukulie Biblia kwamba ni ukweli,
and we take the Bible as truth, when we take our eyes up and we look round about us,
tutakapoyainua macho yetu na kuangalia mambo yanayotutazama,
we will see that the Bible is speaking truth.
utaona kwamba Biblia inaongea ukweli.
It is true that all have sinned and come short of the glory of God.
Ni ukweli kwamba wote wametenda dhambi nao wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
It is true that there is none righteous.
Ni ukweli kwamba hakuna yeyote ambaye ni mwenye haki.
It is true that we all speak with lies.
Ni kweli kwamba wote wanaongea uongo.
It's true that none of us live in fear and reverence of God.
Ni ukweli kwamba hakuna yeyote ambaye anaishi katika hofu ya Mungu.
And so the Bible there is our authority.
Kwa hiyo Biblia pale ndiyo mamlaka yetu.
It is our guide as to sin.
Ni mwongozo wetu katika dhambi.
But the Bible doesn't leave us there.
Nayo Biblia haituachii pale.
See, Mama Jessie the other week was doing a Bible study for the women.
Mke wake alikuwa akifanya mafunzo kwa wamama kule.
And she was going through sin and the fall and the effect that it had on us all.
Naye alikuwa akipitia kuhusu dhambi na athari na yote ambayo yametufanya sisi tukaanguka, na kile ambacho kitatutukia sisi,
And what would happen to us? Because we have sinned against God.
kwa sababu sisi tumetenda dhambi dhidi ya Mungu.
Therefore, God is going to send us to hell.
Hivyo basi Mungu ataenda kututupa motoni.
And one of the old ladies said, "Excuse me,
Na mama mmoja ambaye ni mzee akasema, tafadhali,
is there any good news?
je, kunazo habari njema?
You've told us all the bad news.
Wewe umetuambia kuhusu mambo mabaya yote.
You have told us we have all sinned.
Umetuambia kwamba sote tumetenda dhambi, kwamba sote tunaenda motoni, nawe unaenda kuachia pale.
We're all going to hell. And you're going to stop there. We won't be able to sleep."
Basi sisi hatutakuwa na uwezo wa kulala.
But the Bible tells us also about the good news.
Lakini maandiko pia yanatuambia kuhusu habari njema.
The good news about salvation.
Habari njema kuhusu wokovu.
But the Bible is very, very clear
Nayo maandiko yako wazi kabisa
that there are not many ways of salvation.
kwamba hakuna njia nyingi za wokovu.
There is only one way of salvation.
Ni kunayo njia moja tu peke yake. Amen. We lala tu, utaenda motoni.
Boda boda. Anachoka. Acts chapter 4,
Matendo 4
verses 10 to 12.
kuanzia 10 mpaka 12. Mefika? Matendo 4 10 mpaka 12. Pate mtu atusomee tafadhali. Pate kopo la maji.
Acts 4, 10 to 12.
Matendo 4 10 mpaka 12.
In English it says,
Jamani.
Nasoma. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Amen.
neither is there salvation in any other.
Hakuna wokovu katika mtu mwingine yeyote.
There is no other way
Hakuna njia nyingine ambayo yeyote ataokolewa kwayo.
which one may be saved. And like we said before,
Na kama vile tulivyosema kwanza,
there are many other books that people say are holy.
kuna vitabu vingi ambavyo watu wanasema ni vitakatifu,
And that they say you do this and do that and you will get to heaven.
na hivyo vinasema kwamba ufanye hili, ufanye hili nao utafika mbinguni.
But the Bible says there is no other way.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba hakuna njia nyingine yoyote.
You cannot get to heaven by your work.
Hauwezi kufika mbinguni kwa matendo yako.
You cannot get to heaven by slaughtering animals.
Hauwezi kufika mbinguni kwa kuwachinja wanyama.
You cannot get to heaven by giving food to idols.
Hauwezi kufika mbinguni kwa kupeana chakula kwa miungu.
You cannot get to heaven by sleeping outside in the cold.
Hauwezi kufika mbinguni kwa kulala nje baridini.
The Bible tells us there is one way and one way only.
Biblia inatuambia kwamba kunayo njia moja, nayo ni njia moja peke yake.
And that is the way that God Himself has created.
Nayo ni njia ambayo Mungu mwenyewe ameitengeneza.
And that way does not need works.
Nayo hiyo njia haihitaji matendo yako.
It relies completely
Hiyo inaegemea kabisa
upon the life, the death, and the resurrection of the Lord Jesus Christ.
kuhusu maisha na kifo na ufufuo wa Kristo Yesu.
There is no other way
Hakuna njia nyingine yoyote
in which you or I can escape God's anger
ambayo wewe na mimi tutaweza kuepa hasira ya Mungu
for the sins that you have committed against Him,
kupitia dhambi ambazo wewe umezitenda,
other than the Lord Jesus Christ.
isipokuwa tu Kristo Yesu.
Jesus only.
Yesu Kristo peke yake
was able to pay the debt for sin.
alikuwa na uwezo wa kulipa deni la dhambi.
Upon the cross at Calvary,
Pale msalabani Kalvari,
God poured out his anger
Mungu akamimina hasira yake
upon his perfect Son,
kupitia mwanawe ambaye ni mkamilifu,
that whoever believes in him
ambaye yeyote amwaminie yeye
should not perish but have everlasting life.
hatahukumiwa bali atakuwa na uzima wa milele.
And so the Bible is our authority on salvation.
Kwa hiyo Biblia inayo mamlaka katika wokovu wetu.
If we are preaching the word,
Kama sisi tunalihubiri neno ama tunafanya uinjilisti na tukutane na mtu
or we are doing evangelism, and we meet somebody, and you ask them, how are you going to get to heaven?
nawe umuulize, je, utawezaje kufika mbinguni?
And they say, oh, it's because I'm a good person.
Naye akwambie ni kwa sababu mimi ni mtu mzuri,
I give salt to my neighbor.
mimi huwa napeana chumvi kwa jirani.
Where do you go? Do you say, oh yeah, that's okay?
Je, wewe utamwambia hiyo ni sawa?
Where do you turn?
Je, wewe utageukia wapi?
You tell them that the Bible says
Utamwambia kwamba Biblia inasema
that there is none right, there's no good people.
kwamba hakuna watu wema.
All of us have sinned against God.
Sisi sote tumetenda dhambi dhidi ya Mungu.
So you immediately take them from their works to the Word.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja utawachukulia kutoka matendo yao mpaka katika neno.
And our hope is this,
Nalo tumaini letu ni hili,
that we bring them to the Word of God.
kwamba tunawaleta katika neno la Mungu,
They understand that they are sinful.
nao waelewe kwamba ni wenye dhambi,
The Holy Spirit works through us.
naye Roho Mtakatifu anatenda kazi kati yetu,
And they are brought to repentance and faith in the Lord Jesus Christ.
nao wanaletwa katika toba na kumgeukia Kristo Yesu.
Now, once someone has been saved,
Na wakati mtu ameokolewa, wakati wameamini ama ameamini, alafu baada hapo ni nini?
once they have believed, then what? What happens to them?
Je, ni nini ambacho kinatokea kwao?
Where do they go?
Je, wanaenda wapi?
Do they just continue living their life as normal?
Je, wanaendelea kuishi maisha yao kama kawaida?
No, they come to the church.
Wanakuja kanisani,
They come to fellowship with other believers.
wanakuja kushiriki na wale waumini wengine, wanakuja kulisikia neno la Mungu,
They come to hear the word of God. They come to sing praises to God.
nao wanakuja kuimba sifa kwa Mungu.
And this brings us to the next authority.
Nalo hili linatuleta katika mamlaka ya yengine.
This book tells us about the bride of the Lord Jesus Christ.
Kitabu hiki huwa kinatueleza kuhusu bwana harusi ambaye ni Kristo.
The bride of the Lord Jesus
Bibi harusi wa Kristo, poleni, ni kanisa.
is the church. It belongs to the Lord Jesus Christ.
Huwa linatokana na Kristo Yesu.
And it's this book that has the authority
Nacho ni kitabu hiki ambacho kinayo mamlaka
as to how we deal with things within the church.
kwamba ni mambo gani ambayo tunayatenda katika kanisa.
It is all written here.
Yote yameandikwa hapa.
Now, say you went to Ukunda
Sasa basi, chukulia kwamba umeenda Ukunda,
and you bought a 10,000 litre rain tank.
nawe ununue tanki la maji la lita 10,000 na ulilete hapa.
You bring it back here, put it underneath your mabati,
Uliweke chini ya mabati yako, alafu uweke tundu pale.
and you put a hole in it. What will people say?
Je, watu watasemaje?
This man is crazy.
Huyu mtu ni crazy.
He has something that is perfect,
Yeye anacho kitu katika ukamilifu wake, naye amekiweka shimo.
and now he's put a hole in it. It is useless.
Sasa kimekuwa kitu ambacho hakina maana.
And this is what people do with the Word of God.
Na hivi ndivyo watu wanafanya kupitia neno la Mungu.
They have the truth, but they begin to cut holes in it.
Wewe unao ukweli, alafu wanaanza kukata mashimo ndani ya huo ukweli.
They say, oh, we don't believe this.
Wanaanza kusema hapa sipaamini, hapa wacha tuweke kando.
Oh, we'll remove that page. Oh, we don't believe this.
Hapa pia sipaamini, hapa wacha niweke kando.
We'll remove that page. Oh, that prophet over there, he said the world was created in 9 days. We remove that page.
Yule nabii alisema kwamba ulimwengu uliumbwa katika siku 9, wacha niondoe kurasa hii.
And so we begin to pull pages out of the Bible.
Kwa hiyo unaanza kung'oa kurasa katika Biblia.
And so we begin not to trust what the Bible says.
Wewe unaanza kukosa kuamini kile ambacho maandiko yanasema,
But you see, it's foolishness.
lakini unaona kwamba ni upumbavu.
If you wouldn't make a hole in a tank,
Kama wewe utaweka shimo kwa lile tanki,
why tear pages out the Bible?
kama wewe hautaweka shimo kwa lile tanki, kwa nini ung'oe kurasa katika maandiko?
For instance, say there is a preacher
Kwa sasa chukulia kwamba kunaye mhubiri
and he likes to commit adultery with the women of his church.
naye hupenda kuzini na wamama pale makanisani.
What do people do?
Je, watu watafanyaje?
I just say, oh, he's a preacher, it's okay.
Watu wanaanza kusema wachaneni naye, huyo ni mhubiri.
Oh, we'll pull that page out of our Bible.
Ama tutang'oa hiyo kurasa katika Biblia.
He preaches well, but his life is full of sin.
Yeye anahubiri vizuri, lakini maisha yake yamejaa dhambi. Amen. Si tupo?
What about if he steals the offering?
Je, chukulia kama ameiba yale matoleo.
We say he's the preacher,
Tunasema kwamba yeye ni mhubiri ama yeye ni bishop.
or he's the bishop. And so we say, oh, we'll just leave him.
Tunasema kwamba wacha tumuachie.
What about if he doesn't preach the word of God?
Je, wakati hahubiri neno la Mungu, yeye kama anahubiri mambo yake, yeye tunamchukulia kwamba tunasema kwamba yeye ni mhubiri mzuri,
If he preaches his own thing, we just say he's a good preacher. But he's outside of this book.
lakini yeye yuko nje ya kitabu hiki.
What does that make him?
Je, hilo linamfanya awe mtu gani?
A liar.
Muongo.
True men of God
Watu wa kweli wa Mungu
preach from this book.
wanahubiri kutoka katika kitabu hiki.
The prophets of old,
Wale manabii wa zamani
when they began to speak,
wakati walipoanza kuongea
they said, thus, or the Lord says this.
wanasema Bwana asema hivi.
And if the people didn't like it,
Lakini na wakati kama watu hawakumpenda,
they stood to what they said.
wao walisimama kidete na kile ambacho walikisema.
Like the false prophets that we read about.
Kama wale manabii wa uongo ambao tumewasoma,
They said what the people wanted to hear.
walisema kile ambacho watu wanataka kukisikia, na wakati ukweli ulipokuja walikataa ukweli.
And when the truth came, they rejected the truth. Or we say, it doesn't matter that the preacher has two wives.
Ama tunasema kwamba haijalishi kwamba mhubiri anao wake wangapi, wawili.
What does the Bible say?
Je, Biblia inasemaje?
Or shall we tear that page out?
Ama je, tutachukua kurasa hiyo na kuitoa?
We don't want to listen to that page.
Hatutaki kusikiliza kutoka katika kurasa hiyo.
What about this?
Je, kuhusu hili ni vipi?
You cannot say
Hauwezi kusema kwamba mwanamke huyu
that this woman believes that God is calling her to be a pastor,
kwamba anaamini, mwanamke huyu anaamini kwamba Mungu anamuita awe mchungaji.
so we let her.
Kwa hiyo tunamruhusu.
You see, we have to examine every testimony to the Word of God.
Tunafaa kuchunguza kila shuhuda katika neno la Mungu.
In the New Testament,
Katika Agano Jipya
there was no women pastors.
hakukuwa na wamama ambao walikuwa ni wachungaji.
Even an apostle, he was not a pastor.
Hata mitume hakuwa mchungaji,
An apostle was an apostle.
na mtume alikuwa ni mtume.
Even a prophet.
Hata nabii,
A prophet was not a pastor.
nabii hakuwa mchungaji.
A prophet was a prophet.
Nabii alibaki kuwa nabii, naye mchungaji ni mchungaji.
A pastor is a pastor. He has been placed in authority within the church by God himself.
Amewekwa katika mamlaka katika kanisa na Mungu yeye mwenyewe.
Or we just pull that page out of our Bible.
Je, tutachukua kurasa hiyo na kuitoa?
We don't want to listen to that.
Hatutaki kulisikiliza hilo.
But what does the Bible say?
Lakini je, maandiko yanasemaje?
1 Timothy chapter 3.
Timotheo wa kwanza mlango wa 3
It gives us the order of the church.
inatupatia mpangilio wa kanisa. Tupo? Nakwambia Timotheo wa kwanza mlango wa 3 kuanzia 1 mpaka 7.
1 Timothy chapter 3, 1 to 7. I think many people may have a hole in their Bible here.
Anafikiri kwamba watu wengi watakuwa na shimo katika Biblia.
Hashimo.
Tumefika? Si nisomewe jamani, ama utusomee sote.
Ni neno la kuaminiwa.
Ndio.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, Mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. 7. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Amen. I know you have heard the word bishop.
Anajua kwamba umesikia neno askofu.
In the church, there are only two offices.
Katika kanisa kuna mamlaka mara mbili ama ofisi mbili.
A pastor, who is also called a bishop,
Mchungaji ambaye pia anaitwa bishop
or is also called an elder.
ama pia anaitwa mzee.
He is a pastor because he takes care of his congregation.
Yeye ni mchungaji kwa sababu analitunza kundi la Mungu.
He's also a bishop
Yeye pia ni askofu
because he oversees his congregation.
kwa sababu oversee, anaangalia hilo kundi,
Naangalia
But he's also an elder
na pia yeye ni mzee
because he is spiritually experienced.
kwa sababu yeye experience, ana ujuzi wa kiroho.
na ujuzi wa kiroho.
Asante.
Not that he is old.
Sio kwamba yeye ni mzee.
You don't need to, Timothy is just a young man.
Timotheo ni kijana tu,
But that you are experienced in the things of God.
lakini kwamba wewe una uzoefu katika mambo ya Mungu.
And so though you have heard the word bishop,
Kwa hiyo pale umesikia neno askofu, anaongelea kuhusu mchungaji akiwa na kanisa moja.
it's speaking of a pastor over one church. And what does it say?
Na je, nasemaje?
It says the husband
Kwamba waume
of one wife.
awe na mke mmoja,
He must have good behavior,
anafaa kuwa na tabia njema,
able to teach.
akiwa na uwezo wa kufunza.
Able to teach what?
Akiwa na uwezo wa kufunza nini?
The word of God.
Neno la Bwana.
Not greedy.
Sio kuwa mlafi.
I'm not going to say anything.
Hapo anasema hatasema kitu, maana hapo kwa ulafi hapo.
Not drinking.
Asiwe mlevi, awe mvumilivu.
Patient. A person that looks after his own house well.
Mtu ambaye anajua kuisimamia nyumba yake vizuri,
Having his children
akiwa na watoto wake
in subjection.
wakiwa wananyenyekea mamlaka.
Is that speaking about a man or a lady?
Je, hilo linaongelea kuhusu mwanaume ama mwanamke? Hilo linaongelea kuhusu mwanaume ama mwanamke? Wewe usijibu, lakini najua umeambiwa. Amen. Hutaki kuitikia kwa sababu maandiko yamesema yale mambo yako.
How many wives can he have?
Je, anafaa kuwa na wake wangapi?
So if a man says,
Kwa hiyo kama huyo mtu anasema
I feel God is calling me to be a pastor,
nahisi kwamba Mungu ananiita kuwa mchungaji,
and he has 2 wives or 3 wives,
naye ana wake wawili ama watatu,
do you listen to his words
je, wewe utasikiliza maneno yake ama utatazama Biblia?
or do you look at the Bible?
Amen. Tupo. Mbona hatujibu?
Remember what you said before?
Kumbuka kile ambacho umesema kule mwanzo.
I had a dream.
Mimi nimesikia, ninayo ndoto.
God told me the world was built in 9 days.
Mungu ameniambia usiku wa leo kwamba huu ulimwengu uliumbwa kwa siku 9.
You said you would not believe him
Nawe umesema kwamba hautaliamini kwa sababu Biblia imesema ni 6.
because the Bible says 6. And so he, Ni kweli?
Ni kweli?
And so here the Bible says,
Na hapa Biblia inasema
the husband of one wife.
mume wa mke mmoja,
Someone who is able to lead his own house well.
mtu ambaye ana uwezo wa kuiongoza na kuisimamia nyumba yake vizuri.
Men,
Mume
who is in charge of your home?
ni nani ambaye anaisimamia nyumba yake?
You or your wife?
Ni wewe ama ni mke wako?
Tuongee ukweli hapa, mabibi walichukua kila kitu, si ndio? Halo, ni wewe ama ni bibi? Basi ukisema ni mimi, hata huyo mama naye amesema ni mimi.
So,
Sasa basi,
if your wife is the pastor of the church,
kama mke wako ni mchungaji wa kanisa,
she's over you.
basi yuko juu yako,
That's why the Bible says
amekukalia sasa. Na hivyo ndivyo Biblia inasema
that the man, a man,
kwamba mwanaume ama kundi la waume
or a group of men are the pastors and elders of individual churches.
wao ni wachungaji na viongozi wa kanisa.
We are not saying that God does not use women
Hatusemi kwamba Mungu hawatumii wamama ama hatuwapendi wamama.
or we don't like women. We are saying in the church,
Tunasema ndani ya kanisa
which is the bride of the Lord Jesus Christ,
ambaye ni bibi harusi wa Kristo Yesu.
God has put men in authority.
Mungu ameweka waume katika mamlaka.
Amen?
Amen. Najua sasa tumeanza kuongelewa yale mambo yetu. Subiria ukule dozi.
But maybe we stick that one back in.
Ama je, tutachukua hiyo kurasa na kuikunja namna hii na kusema hapa siwezi kukubaliana napo?
Are we going to go back to what the Bible tells us?
Ama je, tutarudi na kuangalia maandiko yanatuambiaje?
Are we going to allow the Word of God to have authority?
Je, tutaenda kuruhusu neno la Bwana liwe na mamlaka kwetu?
Or are we going to rebel like naughty children?
Ama tutaenda kulikana kama wana wa noti?
Well, bye-bye.
Wana wa waasi, poleni.
So,
Sasa basi,
Pauline, God tells us in His Word to preach His Word.
Mungu anatuambia katika neno lake kulihubiri neno lake.
2 Timothy 4,
Timotheo wa pili 4
verses 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
So that's what the preacher has been called to do.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mhubiri ameitiwa kulifanya,
To preach the Word, that is God's Word.
kulihubiri neno ambalo ni neno la Bwana.
The authority of a man of God,
Mamlaka ya mtu wa Mungu ama mhubiri wa neno la Mungu,
or a preacher of the Word of God, does not lie in himself, or does not come from himself.
yeye hadanganyi kutokana na yeye mwenyewe.
It comes from the word that he preaches.
Yeye haegemei kwake yeye mwenyewe, lakini anaongea maneno ambayo yanatoka katika neno.
We should be able to begin our preaching
Tunafaa kuanza mahubiri yetu kama unabii wa zamani.
like the prophets of old. Thus saith the Lord.
Hivi ndivyo asemavyo Bwana,
Or not, I had a dream.
na sio kusema nilikuwa na ndoto ama nilipata ndoto ama Mungu ameniambia.
Or God told me. If you do it that way,
Unapofanya kwa njia hiyo,
you have no basis for what you are saying.
wewe hauna misingi ya kile ambacho unakisema,
Because someone who knows the Bible
kwa sababu mtu fulani ambaye anayajua maandiko
will say, this man is lying.
atasema kwamba huyu mtu anadanganya.
This Bible says this. God's word says this.
Neno la Bwana lasema hivi, nawe unasema hivi.
And yet you are saying this. You see that?
Naona hilo.
The word of God will expose liars.
Neno la Mungu litawafunua waongo, na kile ambacho tunasema
And what we say must be tested or compared to what the Bible says.
kinafaa kulinganishwa na vile maandiko yanavyosema.
In the book of Acts
Katika kitabu cha Matendo
17:11,
17:11
it says that there were some people called the Bereans.
nasema kwamba kunao watu ambao walikuwa wanaitwa
I don't know how you'd say it. How would you say it?
Waberoya.
Waberoya ya.
And the Bible says that these people were more noble, greater than
Walikuwa Waungwana.
And they received the word of God,
Walilipokea neno la Mungu, lakini
but they examined the scriptures
walichunguza maandiko
to see what the man was saying, if it was true.
kuangalia kile ambacho huyu mtu kwamba alikuwa anakisema ni kweli.
In the book of 1 John,
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza
chapter 4, verses 1 to 6,
mlango wa 4 kuanzia 1 mpaka 6
it says, test the spirits
inasema zichunguze hizo roho
to see whether they have come from God or not.
ili uzione kwamba zinatoka kwa Mungu ama sivyo,
Because many false preachers
kwa sababu wahubiri wengi wa uongo wameingia ulimwenguni.
have entered into the world. And so without the Word of God,
Kwa hiyo bila neno la Mungu hatuna misingi
we have no foundation to understand what someone is saying to us
kuelewa kile ambacho mtu anatuambia ama kile ambacho tunakiamini, kwa sababu kila kitu kimeandikwa hapa.
or what we believe. Because everything is written here. In the churches that we pastor
Katika makanisa ambayo tunayaongoza
or the churches that we go to,
ama yale makanisa ambayo tunaenda,
this book is to be central.
hiki kitabu kinafaa kuwa cha lazima,
Even down to the songs that we sing.
hata kupitia zile nyimbo ambazo tunaimba
They must be in accord or the same as this book here.
zinafaa kuwa maneno yake yanatoka katika kitabu hiki, yafanane na maandiko, hata katika maisha yetu, katika maisha ya jamii zetu.
Even in our own lives, in the lives of our families. This book is to be central.
Kitabu hiki kinafaa kuwa cha lazima.
Our children should know that my dad or my mum,
Watoto wetu wanafaa kujua kwamba baba yangu na mama yangu wanampenda Mungu.
they love God. Why?
Kwa nini?
Because they love His word.
Kwa sababu wanalipenda neno lake.
Right at the end of the Bible,
Mwisho wa kitabu kunalo onyo
there's a warning to us each.
kwetu sisi kila mmoja.
Revelation 22,
Ufunuo 22
verses 18 and 19.
mstari wa 18 na wa 19. Tumefika Ufunuo 22, 18 na 19. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mti mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
So there you have it.
Kwa hiyo hilo unalo sasa.
The Bible is the ultimate authority
Kwa hiyo Biblia ndiyo mamlaka yetu,
because God is its author.
kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha kitabu hiki.
You can live how you want.
Hauwezi kuishi vile ambavyo unataka.
You can arrange the church how you want.
Hauwezi kupangilia hata kanisa vile ambavyo unataka.
But the Bible will never change.
Maandiko hayatawahi badilika.
You will submit to the Bible.
Utaweza kunyenyekea kwa maandiko,
The Bible will never ever submit to you,
lakini Biblia haitawahi kukunyenyekea wewe, kwa sababu ni neno la Mungu.
because it's the Word of God. If you go outside of it,
Wewe uende nje ya hii Biblia, wewe uhubiri uongo, nayo kanisa lako sio kanisa.
you're preaching lies. Your church is not a church. You're not living as a Christian.
Wewe hauishi kama Mkristo.
So return back to this book,
Kwa hiyo rudi katika kitabu hiki,
because it will show you the narrow way that leads to life.
kwa sababu kitakuonyesha njia nyembamba ambayo inakupeleka uzimani.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante kwa kutazama video hii. Tunakushukuru na kukuomba uendelee kufuatilia mafundisho haya na kubonyeza kitufe cha subscribe ili tuendelee kujifunza neno la Mungu. Mungu akubariki.